Mungwana,
Naam.
nina furaha leo, furaha kuu kwa kuwa televisheni tukufu la Jehanam lilirejea.
Ndiyo.
Na sasa tunaweza ona mipango yao yote. Hawawezi tuficha. Na nina furaha kwa kuwa tumeepuka ghadhabu ya mama mtukufu. Na sasa sidhani kuwa watapanga lolote bila sisi kufahamu. Nina furaha sana. Adi, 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 adi.
Adi.
Malkia Albadi alinieleza kuwa anaenda kule Riaga na Rafu wako, kwa kuwa aliwaona hapa katika televisheni tukufu, ndio maana alielekea hivyo. Na ningependa arejee atuambie taarifa ambayo alipata. Yule Diana naye amekuwa msaliti zaidi. Uliona kile alifanya jana?
Naam, nilishuhudia mtukufu.
Alimuokoa Mark. Hata kama tuna furaha televisheni lilirejea, nilishangazwa kuwa Diana hatii amri za watukufu. Anamuokoa Mark, anajifanya kuwa na roho ya baba yake,
Ndiyo.
na hatutakubali wasaliti. Na ningependa kufahamu kile Raf na Riaga wanafanya saa hizi. Sijui kama Malkia Albadia alishafika huko, sifahamu. Itabaki tumetumia televisheni. Ndiyo.
Ndiyo mtukufu.
Na naona umeshikilia kitabu takatifu cha Jehanam.
Ndiyo mtukufu.
Ningependa ueleze jambo, labda kuna taarifa Adi na Adi wa Badaa walikupatia.
Naam. Mtukufu Adi na Adi wa Badan waliweza kutupongeza kwa kazi njema tuliyotenda jana. Walisema kwamba kazi kama hiyo ndio tunastahili kuzidi kulitenda.
Ndiyo.
Tusiweze kuchoka kwa sababu mtu yoyote anajaribu kufanya mambo ambayo hayastahili. Ndiyo, aliweza kunieleza hivyo.
Hiyo ni vyema kufahamu. Ni vyema sana. Kwa kuwa watukufu hao Adi na Adi wa Badaa wakizungumza nasi, inaonekana wanafurahia kazi yetu
Naam.
pamoja na mama mtukufu.
Ndiyo.
Ala, angalia, kazi njema sana. Namuona Malkia Albadi amejigeuza paka, kwani wamefanyaje?
Ndiyo. Nashangaa.
Na huyo mawe ni kama ni Rafu.
Nimemwona.
Pia Diana yuko hapo.
Oh.
Anafanya nini hapo? Alifahamu aje wako hapo? Inawezekanaje hivyo?
Nashangaa.
Lakini ni kazi njema kutoka kwa Malkia Albadi.
Ndiyo.
Unawaona?
Naam mtukufu, nawaona.
Nashangazwa sana. Lakini hata hivyo ni kazi njema kwa Malkia.
Ndiyo.
Akisema anatenda. Akisema anatenda kwa kweli.
Naam.
Na huyu Diana simuelewi. Amefahamu aje Malkia Albadi yuko kule? Nasikitika sana, angalia. Diana amefaulu kuchukua lile shanga la Malkia Albadi.
Ndiyo.
Amefaulu. Kwanza ni yeye ni kama ndio amebadilisha Raf kuwa mawe.
Naam. Si jambo nzuri.
Unafahamu kuwa katika kitabu tukufu la Jehanamu mstari wa 33 linasema vipi?
Ndiyo.
Yule ambaye ana shanga ndiye anapaswa kuitwa Malkia. Kwa kweli, si ndio?
Ndiyo, linasema hivyo mtukufu.
Lakini itakuwaje huyu msaliti tumuite Malkia? Lakini hatuna budi kwa kuwa ameshachukua hilo shanga.
Naam.
Ona.
Tendo hili linasikitisha.
Amewezaje kuchukua hilo shanga?
Sielewi mtukufu.
Hapana. Hilo haliwezekani. Sunafahamu kuwa hilo shanga lina nguvu.
Ndiyo mtukufu, nafahamu.
Na kwa hivyo huyu msaliti atatupinga zaidi kwa kuwa hilo shanga lina nguvu.
Ndiyo mtukufu.
Haliwezekani. Hatutakubali.
Ndiyo mtukufu.
Huyu msaliti hastahili kuwa na hilo shanga.
Ndiyo mtukufu. Lakini Diana pia yeye ana nguvu zake na sahii ana shanga hilo. Tutamnyang'anya, tutanyakua aje?
Ndio maana nakueleza sahii ana nguvu maradufu.
Naam. Ndiyo.
Nguvu chungu nzima. Na kitabu tukufu linasema yule ambaye ana shanga anastahili kuitwa Malkia.
Ndiyo.
Kwa kuwa jina Malkia Albadi lilitokana na yeye kuwa na hilo shanga.
Na ile shanga na kupata mtukufu.
Lakini tutamwitaje msaliti Malkia?
Hilo ni jambo nzito sana.
Huyu atatushinda. Atatushinda. Kwa kuwa sasa hivi ana nguvu zaidi. Na nimesikia akizungumza kuhusu kumsaidia Riaga na kumsaidia Raf apate mtoto wake, na kisha kumsaidia Bosco ili asifanye harusi. Unasikia maneno hayo?
Naam, mtukufu. Na maneno hayo yanaonekana ya kwamba yanawezekana. Kwa maana Diana ana nguvu sana.
Ana nguvu na ana roho ya yule Mtume Aziz kwa kuwa ni baba yake.
Ndiyo.
Kwa kuwa jana alimwokoa Mark.
Naam.
Tusimtoe kafara.
Ndiyo.
Na inaonekana anachosema atafanya. Na akiwa na usaidizi wa shanga atatimiza.
Mtukufu. Naam. Inastahili tupange mikakati ya kupambana na huyu msaliti.
Ndiyo. Inastahili mikakati tuyapange.
Ndiyo.
Sasa hivi.
Naam.
Hatutakubali. Huyu atasitisha mipango yetu zaidi.
Naam.
Na tusipoziba ufa, unafahamu kweli tutajenga kuta.
Naam mtukufu.
Hatutakubali. Lazima tusitishe mipango ya huyu Diana. Kwa sasa tutamuita Malkia Diana.
Naam.
Kweli.
Ndiyo mtukufu.
Lakini nashangaa amefauluaje kulipata hilo shanga. Na ni kama ni yeye alimbadilisha Raf kuwa jiwe. Ah, nimejua mungwana.
Niambie.
Nimepata. Ndiyo, nimepata jinsi tutakabiliana naye.
Vipi mtukufu?
Nimefikiria. Ndiyo, nimefikiria jinsi tutakabiliana naye.
Naam, nieleze.
Kwa kuwa huyu Diana anajiona kuwa yeye ni mwokozi wa watu, inastahili tumtupe huyu Raf katika bahari. Kama yeye Diana hatakubali kurudisha hilo shanga.
Ndiyo.
Umeona hivyo?
Ndiyo. Hilo nalo ni suluhu.
Kwa kuwa yeye anajiona kuwa mwokozi wa watu, tumtupe huyu Raf baharini.
Naam. Naam.
Ikiwa huyu Diana hatakubali kurudisha shanga.
Ndiyo.
Kwa kuwa hawezi kuwa na shanga na yeye ni msaliti. Kwa kweli.
Ndiyo.
Ndiyo. Hivyo ndio tunafaa kufanya.
Naam.
Ni hivyo. Kwa kuwa inaonekana ana roho ya huruma, inastahili tutumie huruma yake kama udhaifu wake.
Ndiyo.
Kweli.
Naam mtukufu.
Asicheze na watukufu. Hiyo mikakati tutayafanyaje? Nieleze, kwa kuwa namuona amechukua shanga huyu Diana.
Ndiyo mtukufu.
Huyu Raf kwa sasa ni jiwe.
Naam.
Na Malkia Albadi muone amegeuka kuwa paka. Tutafanyeje ili huyu Raf
Naam.
tumshike awe mateka? Tutafanyaje?
Mtukufu.
Watukufu, sisi kama wangwana hatuwezi fika pale kwa kuwa huyu Diana atatuadhibu.
Naam.
Unamwona anashanga.
Naam.
Hatuwezi fika hapo.
Na mtukufu, huyu Albadi hatuwezi zungumza naye aje na ile lililo jiwe.
Hapo umegonga ndipo. Ndio maana napenda nitembee na wewe Mungwana Abubakar.
Ndiyo.
Hilo ni jawabu kwa swali ambayo tunayo. Tuzungumze na Malkia Albadi.
Naam.
Ili aje na Raf hapa.
Naam.
Tuanze mikakati. Kwa kweli.
Naam mtukufu.
Hapo umesema kweli. Ndio maana wewe ni Mungwana Abubakar. Sasa tuanze mikakati ya kumuongelesha huyu Malkia. Tuanze kumuongelesha huyu Albadi.
Naam.
Aje na Raf. Kweli.
Ndio mtukufu.
Aliwala, aliwala wabada. Aliwala, aliwala wabada. Albadi, tunahitaji uchukue huyo Raf aje hapa miongoni mwa wangwana. Aliwala, aliwala wabada. Aliwala, aliwala Wabada. Nadhani sio muda atakuwa amewasili.
Naam.
Tutampa muda tuongoje tuone kama atawasili.
Ndiyo.
Lakini naamini ametusikiza. Naamini ametusikiza.
Naam mtukufu.
Kwa ibada hiyo ambayo tumefanya, lazima awe ametusikiza.
Naam. Ndiyo.
Lazima tutumie Diana na huruma yake kumwangamiza. Hatuwezi muita Malkia Diana kwa kuwa yeye ni msaliti.
Ndiyo.
Ila kwa sababu ana shanga na limeandikwa katika kitabu takatifu la Jehanamu, itabaki tumemuita Malkia.
Ndiyo.
Lakini sifurahii hata kidogo.
Nami pia.
Na nashangaa huyu Diana ameamua kutusaliti. Sielewi mama mtukufu amekuwa anaishi aje na mwana kama huyu. Sifahamu.
Huyu ni msaliti kabisa.
Nashangaa mama mtukufu hakumfunza amri za watukufu. Nashangazwa sana.
Ama mtukufu, unajua unaweza pata kwamba Mtume Aziz ndiye anayemshawishi huyu Diana kutenda matendo kama haya.
Na nadhani ni hivyo kweli, kwa kuwa nadhani unafahamu ile siku Diana alituacha hapa.
Naam.
Hatujui kule alielekea. Na waliondoka na Mtume Aziz kwa wakati moja. Unakumbuka?
Naam.
Nadhani alimshawishi hiyo siku.
Ndiyo.
Hiyo siku ndio kama alimshawishi.
Na ni kweli mtukufu.
Na ni kweli. Lakini kile ambacho najua, hawatafaulu kuangamiza watukufu.
Ndiyo.
Hawatajaribu. Hawatafaulu pia. Nadhani Malkia Albadi atawasili. Ila kwa sasa tutamuita Albadi.
Naam.
Kwa kuwa kimeandikwa. Acha tusubiri tuone. Hakuna jinsi watatushinda.
Ndiyo mtukufu.
Unafahamu hivyo?
Ndiyo mtukufu.
Watukufu wana nguvu zaidi. Na nadhani mama mtukufu ananieleza kuwa tunastahili tumuite muungwana mwenzetu aje tuweke mkutano maalum, tuzungumze jinsi huyu Diana atarudisha kila kitu
Naam.
yetu, kila kitu ambacho kinastahili kuwa na watukufu arejeshe. Mama mtukufu ananieleza nimuite muungwana Peter aje hapa. Inafaa tufanye mazingaumbwe ili afahamu tunamtaja hapa.
Ndiyo.
Aliwala wabada aliwala. Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala. Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala.
Nadhani kwa muda si mrefu atakuwa amepata taarifa kuwa tunamhitaji katika hii mkutano Ili mikakati ifahamike na wangwana wote.
Ndio.
Kweli,
Ndio mtukufu.
acha tusubiri tuone kama anafika. Lazima tuzungumze na tupange mikakati maalum ya kuangamiza huyu Diana.